Suleiman Morocco ambaye ni kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars akisaidiana na Julio ameweka wazi ya kwamba maandalizi yamekuwa mazuri kwa sababu katika michezo yote ambayo ameiongoza Stars, hiki ndio kipindi ambacho amepata muda mrefu wa kuwa na timu pamoja, kwa sababu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo yetu ya mwisho ilichezwa Alhamis ya wiki iliyopita, ilikuwa mchezo wa Tabora United na Young Africans. Baada ya pale wachezaji wakaanza kuingia kambini. Kwa hiyo unaweza kaona toka Ijumaa ya wiki iliyopita wachezaji walianza kuingia kambini mpaka leo hii Ijumaa tunazungumza ni wiki. Kwa hiyo mwalimu amekuwa na
Ni kujifua kwa hali ya juu
kwa hiyo mwalimu amesema amekuwa na muda mrefu zaidi hususan kwa wachezaji wale ambao wanatoka ndani na baadhi ambao wanatoka nje.
wa maandalizi.
Kwa hiyo anasema kwenye eneo zima la maandalizi hakuna shaka amekuwa na maandalizi mazuri sana kwa namna ambavyo mambo yamekwenda. Kwa hiyo kama unasikia coach anazungumza kwamba maandalizi yamekuwa ni mazuri kwa upande wake yeye, kwa maana kwamba hakuwahi kupata muda kama huu ambao ameupata hapo nyuma akiwa anaenda kwenye michezo hii ya kuwania kufuzu AFCON, lakini pia aliongoza Taifa Stars kwenye baadhi ya michezo ya kuwania kufuzu Kombe la Dunia, kwa sababu ni kampeni nyingine ambayo pia imekuwa inaendelea nao. Pia tupo katika hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia za mwaka 2026. Kwa hiyo tunaamini kutoka kwake Hemedi Morocco.
Sasa.
Na moja kati ya eneo jingine, hiki ni moja kati ya kikosi ambacho watu wamekuwa na matumaini nacho kikubwa sana. Ndio maana tukimsikia Simon Msuva naye pia amegusia kwenye eneo la kwamba ukiona haya mazingira tulionayo hivi sasa, mazingira haya si mageni, labda kwa mgeni wa jiji.
Ila kwa wenyeji wa jiji
Lakini kwa wenyeji wa jiji ni kawaida, kwa sababu AFCON zetu mbili zilizopita, ile tuliocheza Misri na hii tuliocheza Ivory Coast ambazo tulifuzu, michezo yetu ya mwisho ndiyo ambayo ilitupa tiketi ya sisi kwenda.
mazingira haya tumeyazoea.
Sasa nakumbuka.
Na ndio maana ukiangalia mechi na Algeria kwenye AFCON iliyopita tunatoka suluhu ugenini kule. Sisi tunaenda, hakuna mtu anaamini tunafuzu mbele ya, of course Algeria alikuwa ameshafuzu, lakini sisi tiketi yetu tulipata mbele yao.
Hatukuamini.
Watu eneo ambalo
Mbele ya watesi wetu.
eneo ambalo watu waliamini kwamba hatuwezi sisi tukamfunga Algeria
Asi kumbukumbu kupigwa 7.
ilikuwepo, ndio maana kuna ugumu. Ingawa ni mchezo ambao Algeria nao pia hawakuwa na full mziki ule wa kina Riyad Mahrez.
Kweli.
Kwa hiyo mazingira ya huko nyuma yalikuwa magumu kama hivi, lakini kwa kipindi hiki mwalimu anasema yupo kwenye mazingira mazuri. Ethiopia wao wamechagua kucheza mchezo huu nchini Kongo. Kongo si tumeshaenda mara kadhaa. Unaweza kusema kwa saizi sio wageni sana na mazingira. Hii inaweza ikawa ni advantage pia kwetu, na kwa sababu pia tulikusha kwenda kucheza dhidi ya Kongo, kwa sababu nao pia tupo nao kwenye kundi moja la kuwania kufuzu AFCON. Kwa yote tuwatakia tu kila la heri Taifa Stars katika mchezo huu ambao utapigwa kesho. Lakini tukibaki kwenye AFCON bwana, AFCON iliyopita ndugu zetu Waganda wao walibaki, sisi tukaenda. Lakini Uganda bwana, wao wamekata ticket ya kufuzu kwenye fainali za AFCON, wao wamekwisha kwenda, timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo wao kuna eneo tunasema ni kama mzigo kwao umekwisha, na kilichobaki hivi sasa ni kwenye eneo tu la kwenda kukamilisha, kwa sababu Uganda anaweza kumaliza nafasi ya kwanza au nafasi ya pili kwa mazingira yake jinsi ambavyo yalivyo hivi sasa, kwa sababu Congo Brazzaville wao wana jumla ya alama 4, wapo nafasi ya tatu, wakati kwa upande na wamecheza michezo mitano, wamesalia na mchezo mmoja, wakati Uganda ndio ambao wanaongoza hili kundi ambao pia lina South Africa. Uganda na jumla ya alama 10, wakati kwa upande wa Afrika Kusini wana jumla ya alama 8 katika michezo waliocheza. Kwa hiyo Uganda hawezi akamaliza nje ya nafasi mbili za juu. Kwa hiyo tayari ukanda huu wa Afrika Mashariki tumekwisha pata mwakilishi ambaye amefuzu moja kwa moja kwenda katika michezo hiyo ya kuwania kufuzu AFCON. Na hii imetokana na mara baada ya hapo jana kwenye mchezo wa kundi K ambao Uganda yupo, Sudani kuifunga Congo Brazzaville mabao 3-2. Hili ndilo eneo ambalo likaenda kumkata au kwenda kumkata Congo Brazzaville kwamba hawezi akafika au eneo ambalo Uganda anaweza akafika. Kwa hiyo automatically ndio ulikuwa ushindi pia wa kwanza kwa upande wa Sudani Kusini, alama zao hizo 3.
Okay.
Kwa hiyo mara baada ya mazingira hayo, maana yake Uganda amejihakikishia nafasi. Kwa hiyo Uganda amefuzu AFCON pasipo hata kucheza.
Sio mchezo.
Leo hii wao wana ubonda dhidi ya South Africa, mchezo mwingine huo wa kundi A. Kwa hiyo hongera kwa wana Afrika Mashariki wenzetu Uganda, shughuli imebaki kwetu.
Wako vizuri.
Lakini taarifa nyingine kutoka hapa nyumbani Tanzania, hapo jana tulishuhudia kwa upande wa timu ya KMC ambao walikuwa na jambo lao dhidi ya kocha Moarin siku chache zilizopita, mara baada ya kocha kuaga kuondoka na akaainisha vitu vingi ambavyo vilimfanya Moarin na kuandika barua ya kuachana na klabu ya KMC. Lakini Kali Ongala ndiye ambaye ametangazwa kuwa kocha mpya wa kikosi cha KMC.
Hivi Kali si ndo alikuwa anacheza zamani?
Of course alicheza.
Alikuwa anaitwa Kali Mangonga?
Yeah. Kali Mangonga Ongala.
Nilikuwa nasikia hilo jina nikiwa mdogo mdogo.
Na ni mtoto wa mzee Ongala.
Mzee Ongala.
Alichanganya changanya kidogo.
Alichanganya rangi.
Alichanganya.
Na watangazaji wa zamani bwana. Wakienda na mchezaji. Mimi nilikuwa nasikia Kali Ongala.
Sasa muonekano wake na rangi yake
tofauti, kuna tofauti, wamechanganya.
Na sisi tumemzoea mzee Remi kwa rangi yake.
Mzee Remi na rangi yake.
Alimix.
Alikuwa na rangi yake.
Kwa hiyo ndo huyu ndo kijana wake Kali Ongala. Of course amecheza lakini pia amefundisha, na kwenye eneo zima la ufundishaji mara ya mwisho tumeona alikuwa na kikosi cha chini ya umri wa miaka 20 cha Tanzania Ngorongoro Heroes na kocha Charles Boniface Mkwasa, na yeye amekuwa kocha wa washambuliaji. Na kuna muda pia alikuwa na Azam FC, alikuwa kama kocha msaidizi, baadaye akaja akaachiwa timu, na kwenye sehemu ya ukocha Azam pia alikuwa kocha wa eneo la safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo amekabidhiwa kikosi cha KMC. Matatizo aliyoyataja kocha aliyepita, je, Kali ataweza? KMC wametuhumiwa na kocha wa Mwali ni kwamba kuna eneo la mshahara, kuna eneo la posho, kuna eneo la usafiri, kuna eneo la kuingiliwa kwenye majukumu kwamba asicheze Exaudi acheze Sam. Au mfumo hapana, tumia mfumo huu. Ni maeneo ambayo mwalimu Mwali alionekana kuyalalamikia, aliweza kuya outline kama hizo ni changamoto ambazo zilimfanya aondoke.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa Kali tunaona ameshafanya kazi kwenye mazingira yote ambayo yalikuwa comfort. Kufanya kazi Azam unapata kila kitu. Stress ya mshahara kwa wachezaji kwako hakuna, hakuna stress ya miundombinu, hakuna sijui stress ya usafiri na vitu kama hivyo. Je, ataweza? Na KMC wameonekana kuwa kwenye hiyo au hilo eneo la wao kutajwa tajwa kwamba kuchelewesha mishahara, changamoto hizo nyingine za posho na vitu kama hivyo. Of course posho ni eneo ambalo unaweza usiandamane kama haujaahidiwa kwenye mkataba kwamba baada ya kufanya kitu fulani tutakulipa. Kuna muda hiyo inakuwa motisha, inaweza kaja muda wote, mshahara ndio issue. Kwa hiyo tuone kama Kali anaweza akakop na hayo mazingira ya kuweza kuifundisha KMC. Kwa kutoka tu.